Sijaiongelea, nataka kuongelea. Mimi nashukuru Mungu kuchukua Chebukati. Na mimi tena nashukuru Mungu kutuondelea swara kama ya Chebukati. Na mimi nataka kuambia ile familia ya Chebukati yenye mnalia usiku na mchana ati Chebukati amekufa. Chebukati hata ingekuwa ni mtu angekuwa tunge confirm kama sisi wananchi tujua amekufa. Lakini kwa sasa leo hii mimi vile naongea nikisema hivi, wale wenye wataenda hiyo matanga ni wale wajinga wenye wataenda kwa matanga ya Chebukati. Lakini sisi wale werevu tuwezi tukaenda kwa ile matanga ya Chebukati. Hata mimi nilikuwa naomba Chebukati amekufa. Sijakataa, kila mtu anakufanga. Lakini maneno ya Chebukati mimi nimefurahia sana. Nimefurahia sana Chebukati kukufa. Na hiyo kitu ya IEBC, watu wajiulize, mbona huyu mtu akitoka lazima akufe? Huyu akitoka huyu akufe. Mbona Matiang'i ni mwerevu kwa interior? Ndio inakuanga na siri ya government. Mbona akatoroka akaenda sijui Canada? Lakini unapata Chebukati amepatiwa pesa, ndio yeye amekaa pale anajifanya fanya. Bwana Chebukati, wewe amekufa, hiyo familia yako yenye inalia ati baba yao amekufa, hata hao vijana wake. Mimi naomba Mungu akuje na ugonjwa ingine kwa hiyo familia. Hao watu wote wakufe. Watu wametuletea hii shida yote. Mimi siombi, sisemi kwa ubaya. Hao watu ndio wametuletea hii shida yote. Imefanya hii Kenya tunakaa kama sisi ni watumwa.
Eyawa.
Maforena wamekaa kama wao nchi ni yao. Lakini ukikuja kwa sisi wenyewe tumekaa kama sisi ni yaani sisi sasa tumetoka nchi zingine tumekuja hapa. Nataka kuambia hivi. Wale watu wenye watu wanaomboleza ati Chebukati amekufa. Wanaomboleza ni Chebukati amekufa, lakini sisi tunaomboleza, tunafurahia kifo ya Chebukati amekufa. Na tunaomba, yaani tunaomba hata angekuwa ni kitu kingine. Huyu angekuwa hata hiyo maiti ingekatwakatwa tuone, tu confirm. Bwana, hii vitu ya serikali kuanza kutuchezea chezea chezea. Hii ni kitu yenye tunaweza sema nikirudi kwa ukweli. Ule mtu mwenye ako kwa IEBC, obvious umeiba kura. Umeibia mtu kura. Obvious lazima uwawe. Na hiyo ni obvious. Ruto alifanya kitu yenye alikuwa amejua. Akaua, akamtumia, akampatia sumu. Kufa polepole. Na Chebukati amekufa. Na mimi nafurahia Chebukati amekufa, na ngojea Ruto akufe pia nifurahie.
Eyawa.
We, hiyo Ruto.
Mimi hata saa hii Chebukati, nikisikia saa hii, si ati naongea kwa ubaya.
Ati Ruto.
Mimi si ati naongea kwa ubaya. Mimi naongeaga nikijua, mimi naongeaga nikijua hata saa hii nikikufa mimi sina shida. Juu mimi natembeaga kama maiti. Mimi hata saa hii nikisikia wanatangaza ati kesho yake news inatangazwa kwa Citizen, Ruto amekufa. Bwana, naenda kwa klabu na kunywa na lewa. Juu Ruto amekufa, swara ingine
Eyawa.
Jamaa amelewa ama nini?
imetoka.
Ati Ruto.
Kwa sababu gani? Angalia Ruto, mimi naweza waambia ukweli.
Jamaa nasema
Watu wenye naweza waambia ukweli.
Jamaa anajua kenye anasema.
Watu wa Nyanza tu nikisema ukweli. Muangalie mtu alikuwa anaitwa Lwanda Magere. Nani alimuua? Wakale walitumia msichana Mkale akamuua. Ruto ndio huyo amekuja amechukua akatumia Uhuru Kenyatta. Aingiza Raila kwa box. Ndio wamdanganye Uhuru akakuja kudanganya hapa ati mzaa akikimbia, ati mzaa anafika sijui nini, ujinga kama hizo. Mwisho mwisho nani aliumia? Ni Raila mwenyewe. Kumbe anadanganywa. So mimi nasema hivi, watu wa Nyanza ni mashemeji wetu na sisi tunawapenda. Kwa saa hii mimi kwangu nafurahia Nana amekufa, na tena nafurahia, nataka naomba Mungu Ruto pia akufe.
Eyawa.
Hiyo ndio kitu naomba.
Eyawa.
Asanteni.